Vyuo vikuu kote Afrika Kusini vinajitayarisha kuanza kwa mwaka mpya wa masomo wakati nchi hiyo inaibuka kutoka wimbi la nne la maambukizi ya virusi vya korona. Wanafunzi wote wanatakiwa kupata chanjo dhidi ya korona kabla ya kurejea darasani. Umoja wa Wanafunzi Afrika Kusini umeonya kwamba utaandaa maandamano kupinga amri hiyo. Katika chuo kikuu cha Johannesburg, wanafunzi wanasema kwamba wamekasirishwa na hatua ya mamlaka wawekea amri hiyo kabla ya kushauriana nao, wakiongezea kwamba amri hiyo inaingilia haki yao ya kikatiba.
Students must go to vaccinate under their free will.
Wanafunzi wanastahili kupewa chanjo bila kushurutishwa.
There's no one who is being
Aidha umepewa chanjo ama hujapewa, unapotoka nje ya chuo kwa shughuli binafsi, unakutana na watu ambao wamepewa chanjo na wale ambao hawajachanjwa.
whether you are the moment you leave campus, do your grocery shopping or go anywhere else, you come across people who are vaccinated and who are not vaccinated.
Nusu ya idadi ya jumla ya watu wazima nchini Afrika Kusini wamepata chanjo dhidi ya virusi vya korona na hakuna amri ya kitaifa kuwalazimisha watu kupata chanjo. Sababu za watu kusita kupata chanjo ni pana. Wanafunzi wanasema kwamba maamuzi ni yao binafsi, kitamaduni na imani ya kidini, licha ya kutokuwepo ushahidi kwamba wanayoamini yanaweza kuwakinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona.
From the first wave, I've stuck to African home remedies.
Nimeendelea kutumia mbinu za Kiafrika za kujikinga na maambukizi tangu lilipotokea wimbi la kwanza.
I haven't been hospitalized, I've never tested positive. And I think because that worked for me thus far, I will continue with that remedy.
Sijawahi kulazwa hospitali na wala kugunduliwa kuambukizwa virusi vya korona, kwa sababu naamini mbinu ninazoziamini zimenisaidia na nitaendelea kuzitumia.
People who are vaccinated are said to have been protected from the virus, and they should find ease in that. They shouldn't be bothered by the fact that someone else is choosing to not vaccinate and exercise that right.
Chanjo ni muhimu sana katika kuwalinda watu dhidi ya virusi. Mmoja wa madaktari wa juu nchini Afrika Kusini anasema kwamba watu ambao hawajachanjwa wako katika hatari kubwa ya kuambukizwa na kusambaza virusi vya korona.
They are much more likely to end up in hospital, in ICU,
Kuna uwezekano mkubwa sana wa wao kulazwa hospitali katika chumba cha wagonjwa mahututi na kufa kutokana na korona. Kulazwa hospitali sio tu mzigo kwa wagonjwa, bali kwa jamii kwa jumla. Gharama ya kuwatibu na mzigo kwa mfumo wa afya na athari nyingine zinazoweza kujitokeza wakati amelazwa hospitali, ikiwemo hata kuhitaji upasuaji.
for example, elective surgery, because healthcare facilities are coming under pressure.
Hii ndiyo sababu kubwa anataka amri kali kuwekwa dhidi ya wanaokataa kupewa chanjo hiyo.
All choices come with consequences.
Kila maamuzi yana athari zake, na kwa wakati huu ni kwamba amri ya kupata chanjo haimaanishi kwamba utapelekwa gerezani endapo utakataa kupata chanjo.
At that point is that I mean, vaccination doesn't mean that you're going to march down to be vaccinated. It should come with consequences, just like there are consequences to every other choice that one makes in life.
Kwa wanafunzi ambao hawajapata chanjo, athari hiyo ni kutoweza kuingia darasani kwa masomo. Chuo Kikuu cha Johannesburg kimesema kwamba kitatoa nafasi kwa wanafunzi kutopata chanjo kwa msingi wa kiafya au kidini. Wanafunzi watahitajika kutoa uthibitisho wa kutoambukizwa korona kila wiki.
If I'm refusing to vaccinate because it goes against
Kama nitakataa kupewa chanjo kwa sababu chanjo hiyo ni kinyume cha maamuzi yangu na kile ninachokiamini, na chuo kinataka kunilinda, basi ni lazima tupate namna ya kukubaliana. Hawawezi kuninyang'anya haki yangu ya elimu kwa sababu sitaki kupata chanjo.
education because I don't want to vaccinate.
Chuo Kikuu cha Johannesburg kimesema kwamba wanafunzi wanaweza kurudi darasani baada ya kupata chanjo ya COVID-19. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.